Yanga iliweza kumdhibiti kwa michezo yote miwili home and away. Yanga ilicheza vizuri, imecreate nafasi, lakini kwa bahati mbaya mchezo wa kimataifa kwenda kutoka kwenye hatua ya knockout. Mimi nilikuwa naiamini timu yangu na hii itakuwa funzo kwenu wote nyinyi. Hii timu inaitwa Yanga ni kubwa mno, kudharauliwa kubwa mno, kushushiwa heshima kwa timu yote barani Afrika. Yanga itakwenda kujifunza kwenye Yanga huwezi kuichambua na ukapata majibu kwamba Yanga ni ndogo ya Yanga haijawahi kuwa timu ndogo, Yanga ni timu kubwa, na ujumbe tunaotoa kwa Mamelodi ukawe funzo kwa nyie wote na wachambuzi wote kwamba hii timu inaitwa Yanga ni kubwa kuliko mnavyofikiria. Yanga sio timu utaikaa mbele ya maiki yako ukaizungumza utakavyo. Ni timu kubwa ambayo imecreate historia kubwa, imeleta watu wengi hapa na hisia za watu wengi nyuma yake. Haiwezi kuwa timu ndogo kwa Mamelodi, haiwezi kuwa timu ndogo kwa timu yoyote barani Afrika. Kwa naamini tumechukua ujumbe mzuri na nyie wote ni mashuhuda wa hilo jambo.
Ali, ni hatua kubwa ambayo mmeweza kufika ya robo finali, labda mmeweza kujifunza nini kwa sasa?
Tumejifunza mengi, hatuwezi kuzungumza hapa kwa sababu ni mambo ya kiutendaji. Tutarudi ofisini kwenye meza yetu kwenda kuangalia nini tufanye kwa msimu ujao. Mimi sasa hivi itakuwa ombi tayari wamepata mipango ya Champions League ijayo, wakati bado ni takriban mwezi. Ili uende kwenye Champions League msimu ujao, lazima uwe bingwa hapa wa ligi. Kwa hiyo focus sasa hivi ya Afrika kutoa ubingwa wa ligi ambao tunaendelea, kutoa pia kombe la shirikisho la Azam, tuweze kutetea mataji yetu, alafu baada ya hapo sasa tukaanze kufanya tathmini ya haya ambayo tumejifunza na nini tunahitaji kwa msimu ujao.
Kuelekea katika barua ambayo mmeelekea kuappeal, mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani hasa? Mmeonyesha kwamba mnataka kuappeal au mko serious na kuappeal?
Sio tumeonyesha tayari Young Africans tumeshaapili tayari, tumeshatuma barua yetu kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika na inaelekea kwao sasa kusikia maamuzi. Na sisi kama klabu official kabisa tayari tumeshatuma malalamiko yetu. Leo amekuwa kwenye busara na sisi kama klabu ambayo tumejua vile vile hatuwezi kuingia kwenye mambo ambayo tunafanya kitu ambacho taratibu za klabu natakiwa ifanye. Kama jambo haliko sawa, tunawasiliana na CAF, tunawapa ujumbe wetu na wao watajua nini cha kufanya baada ya hapo. Kwa hiyo official Yanga imeshatuma malalamiko yake CAF na CAF ndio itajua. Ila sisi kama klabu tumerudi kujiandaa na mechi ya
Okay, ratiba iko vipi kuelekea baada ya game za kimataifa?
Yes, tuna mechi ya kombe la shirikisho Dodoma tarehe 10 Julai, na timu inaondoka hapa Dar es Salaam siku ya Jumatatu, inaondoka hapa jioni kuelekea Dodoma kwa ajili ya kucheza siku ya.
Bali mara nyingi matokeo ya uwanjani huwa umeonewa, huo hujaonewa, huwa hayabadiliki kwenye michezo. Yanga ametoa barua
Unajua barua ni mawasiliano kati ya taasisi na taasisi, sio taarifa inayotoka klabu. Sasa hivi tunafanya mawasiliano ya ndani ya Yanga na CAF. Tunachokitaka, tunachoendea, tunachofikia ni barua, sio jambo la kuendelea kuingia kwenye simu tumeandika nini, tumetaka nini kingine. Ni mawasiliano ya ndani ya taasisi. Tukishafikia hatua ya kutoa maamuzi tunaona.
Zile hasira ambazo zilizoonyeshwa na kocha Gamondi, timu nzima, uongozi mzima au kocha tu? Za kocha ile kama jana baada ya game kuonyesha kwamba ameumizwa na matokeo yale.
Sio tu kocha, kocha amekuwa anaonyesha wana Yanga wote. Timu yetu Yanga ina mashabiki zaidi ya milioni 40. Hakuna mtu ameumia. Kocha amekwenda kuwasilisha hisia zake. Mchezo wa mpira miguu tunasema ni mchezo wa fair play, mchezo ambao unatakiwa ushinde au ushinde kwa uwezo wako, kwa sababu na hila zinaingia wakati mwingine unaweza kushinda au kushindwa. Lakini sasa football watu wanafanya investment kubwa, watu wanakaa sana, usafiri ni nyingi, watu wanafanya kazi hapa, wakati mwingine kwenda kuweka kambi pale, zote hizo ni kutafuta ushindi. Sasa ikitokea inaingia kila anafanya lazima ataumia. Kwa hiyo kocha hajazungumza kwa ajili yake, amezungumza kwa niaba ya wana Yanga wote na tunamsupport 100%. Alichokizungumza ndiyo mawasiliano, kweli tumeumia, lakini kama klabu tumefuata taratibu zitakiwa zifuatiliwa, zimeshawasilisha malalamiko. Ila kwa Gamondi sitaki muone kama ni mawazo yake, ni mawazo ya Young Africans wote ambayo sisi tuko nyuma yake na ndio kitu kinachotokea kweli. Mashabiki wote unaona hapo wako sasa hivi airport kupokea timu yao, sio kwamba jana hawakujua.
Watu wote walikuwa wanawasikia nyie mkiibeza timu yao, lakini waliungana na timu yao na imeenda kufanya kile ambacho nyie wote hamkutarajia. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini tuna nafasi sisi kwenda semi final na tumecheza vizuri dhidi ya moja ya timu bora barani Afrika. Kwa hiyo tulikuwa tuna deserve kwenda pale. Tungeweza kufungwa kwa uwezo, si lalamika hapa. Lakini tungeweza kuzidiwa tukafungwa, tusingekuwa tunalalamika au tunaonekana. Tunazungumza kwa maana tumejiandaa na tuna deserve kupata matokeo na tulideserve kweli kwenda semi final. Lakini ndio imetokea. Kwa hiyo Gamondi nataka mwenyeke hivyo kwamba alichokizungumza Gamondi amewasilisha hisia za wanayanga zaidi ya milioni 30 duniani kwamba kilichotokea kimetuumiza na hatuko tayari kukichekea. Ndio maana klabu imechukua hatua kwenye hilo jambo. Asanteni sana.
Mwenyekiti, salamu kwa wachambuzi, salamu kwa wachambuzi.
Hawa tayari washatushika wenyewe hawa.
Tayari.
Hawa tunaona hapa. Bana, nilivyowaambia wachezaji 7 wa Yanga wanacheza kikosi cha kwanza. Kuna mtu ana swali hapa?
Hawana.
Mnabisha bado?
Hawatoi. Kweli wengi tulibisha.
Sasa hivi na sasa hivi mnabisha?
Hawezi kubisha, hawezi kubisha.
Shalulile yuko wapi? Sio na kiungo, sio bilioni, sio ngapi, yuko wapi?
Tunataka tutume salamu kwa jeshi la Zanzibar.
Ali Kamwe mtani anafurahi sana kwamba nyote mmerudi, hakuna aliyeingia nusu fainali.
Limeongezea hii.
Nani amefurahi?
Ahmed Ally.
Ahmed Ally amesema tumefurahi kwa sababu sote tunarudi.
Jana nilikuwa nawaambia wenzangu kule, yule bwana mdogo sasa hivi ni kama hayuko sawa kidogo.
Soma siara.
Tumsikitikie kidogo.
Ni kama hayuko sawa kidogo. Sasa mimi ni rafiki yangu. Anapokuwa hayuko sawa sio kwamba anafurahia, nasikitika. Kwa sababu unaona anapoelekea si kuzuri. Unajua jambo alilofanya yeye ni jambo ambalo halikutakiwa kufanyika na mtu wa aina yake. Na kama angelifanya angeweza kwenda kuchekea chooni, kama ambavyo mara nyingi huwa anafurahia Yanga ikiwa inashinda na kwenda kuchekea chooni. Angeenda pia chooni kufurahia.
Kwani huwa anafurahia?
Mara nyingi timu zote hizi sisi nimekwambia Yanga tuko zaidi ya milioni 30 35. Kwa hiyo tunajuana wenyewe wana Yanga. Tunajua wana Yanga. Wewe fuatilia baada ya matokeo, watu wote ambao wamejifanya wameshangilia sana ni wenzetu hao, ila wanajificha kwenye kazi sababu ni riziki. Kwa hiyo huyu bwana mdogo atarudi, nitakuja kuzungumza naye. Mimi binafsi naumia namna ambavyo anakengeuka siku hizi. Nitakuja kumweka chini mwelekeze. Na ndio maana nimekuwa mwenyekiti kwa sababu ya kutoa elimu kwa hawa vijana wadogo wakae sawa. Sasa hivi naona kidogo kama ngoma inahama sasa, ilikuwa dishi liko kusini linarudi huku mashariki. Sasa hii ni shida kidogo, inabidi niingilie kati muweke sawa. Sababu jana unajua amezungumza maneno yale, shehe angeweza kuzungumza zaidi. Eneo la public watu wanamrekodi, angeweza kutoa maneno mabaya zaidi. Kwa level labda hafahamu ukubwa wa nafasi aliyokuwa nayo, angeweza kidogo kwenda kuchekea chooni huko afu akarudi. Lakini kwa nafasi yake pengine angeweza kuzidiwa na hisia pale, watu wakamrekodi, mambo yakawa mabaya zaidi.
Kwa hiyo nataka kuniambia jana Ahmed Ally aliumia.